Imetimia saa 6 kamili mchana. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Msomaji ni Jerome Robert na kwanza ni muktasari wake. Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma amesema mashauri ya mirathi yanagusa uchumi mkubwa kwa kipindi cha miaka mitatu. Kituo cha Temeke pekee kimeshughulikia mashauri ya mirathi yenye thamani ya shilingi bilioni 101.8. Jeshi la polisi nchini limesema litawachukulia hatua za kisheria madereva wa magari ya wanafunzi watakaobainika kushindwa kuzingatia maagizo ya jeshi hilo kwa mwaka ujao. Na polisi nchini Korea Kusini wamevamia ofisi ya rais mjini Seoul kufuatia jaribio la Rais Yoon Suk Yeol la kuweka sheria ya kijeshi wiki iliyopita. Habari kamili. Dar es Salaam. Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma amesema mashauri ya mirathi yanagusa uchumi mkubwa. Kwa kipindi cha miaka mitatu, kituo cha Temeke pekee kimeshughulikia mashauri ya mirathi yenye thamani ya bilioni 101.8. Profesa Juma amesema hayo wakati akizindua ripoti ya miaka mitatu ya HICO jana Disemba 10 jijini Dar es Salaam. Hivyo amewataka watumishi wa ngazi zote kuzingatia dhana ya kuanzishwa kwake ikiwa ni kuwahudumia wananchi kwa haraka na kuwapunguzia muda ili wakafanya shughuli za kiuchumi. Kituo hicho kilianzishwa mwaka 2021 maalum kwa ajili ya mashauri ya ndoa, mirathi, watoto na haki zao, yakiwemo mafunzo, kikijumuisha ngazi ya mwanzo ya mahakama mpaka mahakama kuu ndani ya jengo moja. Bukoba. Jeshi la polisi nchini limesema litachukulia hatua za kisheria madereva wa magari ya wanafunzi watakaobainika kushindwa kuzingatia maagizo ya jeshi hilo kwa mwaka ujao. Akizindua zoezi la ukaguzi wa magari yanayobeba wanafunzi katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, kamanda wa polisi kitengo cha usalama barabarani Ramadhan Ng'anzi amesema kuwa tayari madereva na wamiliki wa shule wamepewa maelekezo.
Madereva wa magari ya wanafunzi mna dhamana kubwa sana. Mara nyingi mnaoendesha ni watoto wadogo kati ya chekechea, shule za msingi na baadhi ya sekondari. Sidhani kama wanafunzi wa chuo wanatumia magari ya njano. Kwa hiyo kwa kuwa wazazi wanawaamini kuanzia saa 11 alfajiri mpaka saa 2 usiku, mtoto wa mwisho unapomrudisha kila siku, una dhamana kubwa sana. Tunataka mafunzo ya kusafirisha wanafunzi myajue.
Kwa upande wao, baadhi ya madereva walioshiriki uzinduzi huo wamekiri kuwa wamekuwa wakipewa elimu ya mara kwa mara inayolenga kuwakumbusha wajibu wao na kwamba wanaokiuka ni uzembe binafsi. Kasulu. Mkuu wa wilaya ya Kasulu Kanali Isaac Mwakisu amewataka wananchi wilayani humo wanaomiliki silaha kinyume cha sheria kusalimisha silaha zao kabla ya serikali haijawachukulia hatua. Kanali Mwakisu amesema hayo wakati akizungumza na wananchi wa kijiji cha Kabulanzwili na kueleza kuwa kumiliki silaha kinyume cha sheria kuna hatarisha usalama wa raia na mali zao. Amesema anawatambua baadhi ya wananchi wanaomiliki silaha hizo na kwamba hali hiyo inaweza kuhatarisha usalama wa raia katika kijiji hicho kutokana na migogoro ya wakulima na wafugaji ambayo imeshamiri katika eneo hilo.
Wewe silaha yangu hata ukitupa sehemu yote hapa kwenye chama, kwenye ofisi za kata, mimi naenda kuchukua, nachukua kwangu na wala sitakutafuta. Utakumbana na sheria za nchi. Umepata wapi silaha na kwa nini unamiliki? Mnatengeneza maki, nasikia hapa mnatengenezaga mpaka magobole, alafu mnakaa katikati ya msitu huko. Nitazitafuta tu, wala msio na wasiwasi.
Aidha, Kanali Mwakisu amesema ataitisha mkutano na viongozi wa vijiji na kata ili kuwapatia elimu kuhusu namna bora ya kuimarisha ulinzi na usalama katika maeneo yote ya wilaya hiyo ya Kasulu mkoani Kigoma. Geita. Wafugaji mkoani Geita wametakiwa kuzingatia ufugaji wa kisasa ili kuepuka uchafuzi wa mazingira. Rai hii imetolewa na baadhi ya wakazi wa kata ya Nyamigota wilayani Geita wakati wakizungumza na Radio Kwizera juu ya umuhimu wa kufuata kanuni bora za ufugaji na kuepuka ufugaji holela.
Ufugaji wa holela huu unanikera kwa sababu unakuwa unatuletea hasara na inatukera sana, na ninachoomba tu kwa wafugaji wawe makini.
Kama mwananchi, hili tatizo naliona kubwa sana la ufugaji holela, maana kuna mtu anafuga lakini kanuni za afya hazizingatii. Wale ng'ombe wanaenda wanaharibu barabara, wanatengeneza mmomonyoko wa udongo, matokeo yake kunakuwa na uchafuzi wa mazingira, kunakuwa hakuna lolote lile.
Kwa upande wake, Kevin Thomas, mtaalamu wa masuala ya mifugo na mazingira, amesema wanaendelea kutoa elimu kwa wananchi na wafugaji juu ya jambo hili.
Lakini taratibu ziko pale pale, sheria inajulikana, iko wazi. Ni marufuku au mtu astahili hatakiwi kufanya ufugaji kwenye maeneo ya makazi ya watu. Mwananchi anatakiwa afungie mifugo yake, au kama atakuwa na sehemu nyingine ya kufugia afanye shughuli za ufugaji nje na makazi ya watu. Ila tumekuwa tukiendelea kutoa elimu na tahadhari kwa wananchi kuhusiana na swala zima la ufugaji.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM Seoul. Polisi nchini Korea Kusini wamevamia ofisi ya rais mjini Seoul kufuatia jaribio la Rais Yoon Suk Yeol la kuweka sheria ya kijeshi wiki iliyopita. Uvamizi huo ni hatua ya hivi karibuni katika kile ambacho kimekuwa kikiweka ugumu juma lililopita katika siasa za Korea Kusini. Rais Yoon ambaye amesalia madarakani licha ya kura ya kumwondoa madarakani na mito kadhaa ya kumtaka ajiuzulu, na anakabiliwa na uchunguzi kadhaa kutoka kwa vitengo mbalimbali vya serikali kwa mashtaka ya uasi na uhaini. Wakati huo huo, waziri wa zamani wa ulinzi wa nchi hiyo Kim Yong-hyun ambaye alichukua jukumu la tamko la sheria ya kijeshi alijaribu kujiua wakati akiwa kizuizini jana usiku. Bujumbura. Rais wa Burundi amemwondoa aliyekuwa waziri wa fedha nchini humo Bwana Audace Niyonzima na kufanya uteuzi mpya. Rais Evariste Ndayishimiye amemteua Nestori Ntahontuye kuwa waziri mpya wa fedha katika taifa hilo. Hayo yanajiri baada ya kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato OBR kuondolewa katika wadhifa huo ikiwa ni siku chache tu baada ya kutangazwa kwa hasara katika mamlaka hiyo kwa kipindi cha miezi 4. Na Kindu. Gavana wa mkoa wa Maniema Mashariki mwa DRC Musa Kabwankubi jana amezindua miradi ya kufanya ukarabati wa kilomita 1000 za barabara za mkoa huo. Kwenye uzinduzi wa mradi huo, Gavana Musa amesema barabara hiyo itaanza katika mji wa Kailo hapo hadi kwenye daraja kubwa la mto Ulindi ili kusaidia magari pamoja na biashara kuendelea kama kawaida. Amesema ukarabati wa barabara hizo utakuwa kwa kiwango cha changarawe na mradi huo unatekelezwa kutoka katika pesa za kodi na ushuru wa mkoa huo. Naye kiongozi wa shirika la kiraia katika mkoa huo Andrew Kitumaini amepongeza gavana kwa mpango huo ambapo upo tangu mwaka 2018 na kwamba kuharibika kwa barabara hiyo kumesababisha kurudisha nyuma sekta ya usafirishaji mkoani humo. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni muhtasari wake. Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma amesema mashauri ya mirathi yanayogusa uchumi mkubwa kwa kipindi cha miaka 3, kituo cha Temeke pekee kimeshughulikia mashauri ya mirathi yenye thamani ya bilioni 101.8. Jeshi la polisi nchini limesema litawachukulia hatua za kisheria madereva wa magari ya wanafunzi watakaobainika kushindwa kuzingatia maagizo ya jeshi hilo kwa mwaka ujao. Na polisi nchini Korea Kusini wamevamia ofisi ya rais mjini Seoul kufuatia jaribio la Rais Yoon Suk Yeol la kuweka sheria ya kijeshi wiki iliyopita. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na X at Radio Kwizera FM, YouTube Kwizera TV. Saa 10 alasiri utaletewa makala ya duru zetu alasiri kupitia Mseto Leo.